Uhuru Kenyatta alitujengea, tuanze na Kibaki.
Aha.
Kibaki alitujengea mabarabara hii Kenya. Tena wanasifungu sana ya kwamba Kibaki alileta infrastructure.
Aha. Kweli.
Lakini leo nataka nikutoe makosa.
Aha.
Nataka uangalie, uko na akili na unajua Nairobi.
Kweli.
Northern Bypass.
Ah.
Ruto ndiye nani ndiye alijenga Kibaki?
Ah.
Inaanguka wapi?
Mount Kenya.
Eastern Bypass inaanguka wapi?
Mount Kenya.
Barabara zote zilitengeneza.
Yeah, kweli.
Thika Road, Mount Kenya.
Mm. Mm.
Unasikia hiyo maneno?
Yeah.
Alau wakatuma Uhuru Kenyatta sasa kuja tumalizie kabisa.
Mhm.
Uhuru Kenyatta akatujengea expressway.
Yeah.
Expressway imejengwa na pesa yetu na imejengwa kutoka Mlolongo hadi Westland hapa.
Yeah. Yeah.
Mahali Mjaluo na Mluhya anapitia kila nyumbani.
Mm.
Alafu sasa yetu inasemwa tunalipia tukipanda. Unasikia hiyo maneno?
Mm.
Unasikia hiyo maneno vizuri? Barabara yetu ya kwenda Western sasa tunalipia. Hii yao mimi nataka nikuulize, barabara ya kwenda Busia na barabara ya kwenda Othaya ni gani ambayo inaleta benefit kwa Wakenya?
Eh.
Ya kwenda Busia na ya kwenda Othaya. Hii ya kwenda Othaya inaleta jaba Nairobi na waru na miraa.
Mm. Mm. Mm.
Hii ndio ina connect Kenya, Uganda, Rwanda.
Mm.
Una get?
Yeah, kweli.
So hii ndio main road.
Yeah.
Hii barabara sasa ukitembea inakaa kama ya kupanda ndizi, shamba ya kupanda ndizi.
Mm. Yeah, ma potholes kila mahali ya.
Lakini ukienda Mount Kenya unaweza endesha gari kama umelala.
Yeah. Yeah, kweli.
Na hii barabara inaenda kuleta nini? Miraa. Tunajengea miraa barabara, tunawacha ya samaki.
Mm.
Tunajengea mupokoi barabara, tunawacha ya omena.
Mm.
Unasikia? Tunajengea cabbage barabara.
Kuna tea hapa, kuna ile majani chai pia hii bara the same.
Very good. Majani chai utakunywa kama huna sukari. Ya Mumias kwanza sijengwe. Utajibu wewe utakunywa ndufia.
Eh. Eh.
Utakunywa ndufia. Sasa ndio nakwambia William Samoei Ruto sahi, Uhuru Kenyatta akakuja.
Eh. Mm. Yes.
Akajenga SGR kutoka Mombasa, akawacha kwa shamba yake.
Mm. Ah.
Shamba yake iko wapi? Si hiyo ni Mount Kenya bado?
Makosa hiyo. Naivasha. Eh.
Si Naivasha ni Mount Kenya.
Eh.
So Ruto sahi amesema, Mokozi amesema, so hiyo barabara ina SGR inatoka hapo inagonga Busia.
Mm. Mm. Na ile inland port ile Ah.
Sasa hiyo serikali ni mbaya. Yes, hiyo serikali sasa ni mbaya. Unasikia?
Ah.
Sasa sahi hizo maviwanda zimejengwa, hiyo ni mbaya.
Aha. Ah. Mhm.
Viwanja za ball zimejengwa, stadiums, Talanta Hela na nini na nini.
Stadiums. Yes. Na bado unapata watu wa Western wanacheza sana.
Juu hakuna Kikuyu anacheza ball, hiyo sasa ni mbaya.
Eh.
Jaluo na Mluhya ndiye anacheza ball. Sasa hiyo ni mbaya, Ruto amekosea. Ruto amejenga affordable.
Mm.
Hii affordable sasa ni mbaya. Na mimi umejua ni kwa nini affordable ni mbaya?
Unajua inatoa hizo slums huku. Mm.
Juu Ruto amejenga, sasa Wajaluo na Waluhya wataenda pale wawache nyumba za Wakikuyu watu wa Mount Kenya. Sasa hiyo affordable ni mbaya.
Mm.
Na mimi nataka kuambia uzuri affordable.
Mhm.
Kuna wenye waelewi mambo ya affordable.
Yeah, niambie.
Affordable ni mzuri namna gani?
Hata mimi sielewi uzuri yake vizuri.
Affordable saa hii, let's say kama mimi natoka pale Jacaranda kwa slum.
Ah.
Affordable ikijengwa pale 10,000 houses.
Ah.
Inamaanisha hao watu 10,000 houses hata kama mimi sitapata, wenye watapata ni watu wa hapo.
Mm. Wame. Yeah.
Wakihama kwa nyumba 10,000 houses waende kwa hiyo affordable.
Mm.
Inamaanisha nyumba 10,000 houses zitabaki vacant kwa mtaa.
Vacant.
Nyumba zikibaki vacant mingi na watu ni wachache, inamaanisha huyo mtu lazima Njuguna lazima arudishe bei ya nyumba chini.
Rudisha bei chini sasa. Yeah, lazima rudishe chini, yeah.
Unasikia? Hiyo imeni benefit direct.
Yeah.
Hiyo ni mambo ya affordable number 1. Mambo ya affordable number 2, affordable kijengwa pale Jacaranda, mimi bibi yangu ana kazi.
Mm.
Atachukua kibanda nimjengee pale kwa gate, akatie wa mama mboga pale.
Yeah. Ah.
Ime create job opportunity.
Okay.
Mimi nikikosa kazi, niko na pikipiki nitachukua niweke pale kwa gate, nibebe wa mama nikipeleka stage. Imenicreatea job.
Yeah.
Kuna mwanaume atakuja na mkokoteni, aweke pale kwa gate, anabebea wale wa mama maji wakati stima imepotea.
Kutoka kwa affordable pale.
Kutoka kwa affordable. Huyo mtu ame create job.
Mm.
So affordable ina create watu kazi mingi. Hiyo ukiambia mtu wa Mount Kenya, hiyo hamtaelewana. Unasikia? Kwa sababu hiyo kazi ina benefit Mjaluo na Mluhya.
Lakini kazi ambayo ingebenefit Mjaluo sana labda ni kazi ya industrialization.
Yes. Yes.
Maanake wamesoma sana. Ruto ambao ni Mokozi anafanya nini kuhusu hiyo?
Sai Ruto amesema ya kwamba anapeleka watu nje.
Ah. Sasa hiyo surely that's brain drain.
Wajaluo wapelekwe nje. Wajaluo ni watu wamezoea dollars na ma euros na ma yen.
Ah.
Si Kenyan money. Wacha watu wa Muthokoi, watu wa class 7 term 1 dropout, ma business community wadili na hizi pesa za Kenya.
Mm.
Ruto sasa anachukua Wajaluo na Waluhya wanapelekwa ng'ambo. Tuna earn dollars sahi, my friend.
Lakini ni kazi gani zile unapelekwa pale kufanya ng'ambo bana?
Umejua sahi mwenye anaoza mguu ya umbwa US ni tajiri kushinda Secretary General wa Kenya.
Ah. Ah. Ah.
Yeah. America dola moja ni pesa ngapi ya Kenya?
Mm. Yeah. Yeah, kweli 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 kweli.
Na Amerika watu wanafanya kazi na masaa.
Ah.
Amerika unaweza pata mtu mmoja ameajiriwa kwa kampuni tatu.
At a time. So huyu mtu kutoka asubuhi saa 12 hadi saa 1 ako hii kampuni. Anaenda na relax. Saa 3 tu saa 4 ako hii kampuni. Saa 6 saa 7 ako hii kampuni. Zote zinamlipa. Utakompare na hao watu wa kuuza dawa ya mende, sumu ya panya hapa Nairobi.
Yeah, uwezo.
Sasa si tuwawachie hii. Yes, kwa sababu mtu wa Mount Kenya mwenye anafanya kazi mzuri nje hakuna. Wenye wako nje tu ndio wenye wameshikwa na dawa ya kulevya. Unasikia? So Ruto ako na plan mzuri na hii Kenya. Mimi nakwambia affordable inasaidia sana. Vitu zenye Ruto amefanya zote. Wacha nikuambie saa hii. Ruto ndio the first president tangu aingie kwa kiti. Yaani State House ukitaka tu kuingia, wewe una book tu appointment, unaenda anytime unataka. Wewe ulikuwa unajua mambo ya State House. Saa hii unaona hata saa hii Kenya mtu anatoka tu anaenda na hug miti hivi. Hivi. Ruto anampea 10 million. Ruto hakuna mwenye ana reward nini? Ana reward talent kama Ruto. Akishika tu miti hivi. Hivi, hivi, hivi 10 million.
NYWELE SOS tutafute mti tuweze kuhug. Mimi ndio mambo ya pesa hii, naona pesa inaanza kupungua.
My friend, mimi ningeomba Ruto. Ningeomba Ruto. Umejua watu wa Mount Kenya wanapenda kurisk sana. Venye waliona Ruto ule msichana alihug miti hivi akapewa 10 million. Sasa Ruto atangaze tu ya kwamba ukihug miti 7 days ama 10 days unapewa 20 million. Watu wa Mount Kenya watakufia kwa miti hapa. Those people wanapenda sana kurisk. Sasa ndio kwa maana mambo ya miti hatutaki. Hatutaki hao watu wakufe. Unasikia? So sasa hii Ruto anaacha talent. Ukicheza vizuri watu wa Gor 10 million, 10 million. For the first time players wa Kenya kucheza hii nini yenye ilikuwa inachezwa hapa Kenya hii. Players wa Kenya ukifunga bao moja kila mtu 1 million, 1 million, 1 million, 1 million.
1 million, yeah.
Unasikia? President gani amewahi fanya hivyo?
Nako generous.
Lakini hiyo Mkikuyu hataki kusikia kwa sababu hakuna Kikuyu anacheza mpira. Unasikia?
So anaona ile ni kama ananyanyaswa ile.
Anaona kama ananyanyaswa.
Okay.
Yes. Jaluo akicheza ball analipwa 10 million. Unasikia? So mimi sijawahi ona president msafi kama Ruto. President mwenye anafanya kazi kwa bidii kama William Samoei Ruto. President mwenye amejali Wakenya wote na amewaweka equal kama William Samoei Ruto. Mimi nakwambia ukweli. Na mimi naambia Wakenya, tukipoteza William Samoei Ruto Odhiambo, Reverend William Samoei Ruto Odhiambo, itatuchukua for another 100 years kupata president mwenye kama hiyo.